Kuhusu barua au barua ambayo imegushiwa au uzushi ambao unaenezwa kusambazwa mitandaoni kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimejitoa. Barua inasema kwamba CHADEMA imejitoa kwenye uchaguzi wa marudio wa ubunge kwa majimbo ya Siha na Kinondoni, lakini pia kwenye kata 8. Hao waliogushi barua hiyo wamegushi mpaka jina na sahihi ya mwenyekiti wa chama taifa, kwamba akisema kutokana na mwenendo wa uchaguzi kwamba eti CHADEMA eti imejitoa kwenye uchaguzi huu unaoendelea. Tunapenda kusema masuala kadhaa kwa muda huu. Kwanza, habari hizo au barua hiyo iliyogushiwa inasambazwa na chama au mgombea au wote wawili ambao tayari wameshaona kwamba wana dalili za wazi za kushindwa uchaguzi huu unaofanyika siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa pili. Sasa baada ya kuwa wameona dalili za wazi kwamba wanakwenda kushindwa uchaguzi huu, sasa wameamua kubuni mbinu za kuwahadaa wapiga kura ili kesho wasijitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura zao siku ya uchaguzi. Kwa kutokana na swala hilo, basi tumeamua kusema kwamba kwanza habari hizo sio za kweli, lakini tunatumia fursa hii kutoa wito kwa wapiga kura wote kwa Tanzania na wapiga kura wote na uchaguzi wa kesho majimbo mawili ya Kinondoni na Siha na kule kwenye kata 8, kwamba wajitokeze kwa wingi kwenda kutumia haki yao ya kikatiba kwenda kupiga kura. Na kimsingi tunaomba pia kutumia wito huu kuwaomba wapiga kura hao wakipigie kura Chama cha Demokrasia na Maendeleo wagombea wake, kwa maana wagombea wa ubunge Kinondoni mgombea Salum Juma Mwalimu, lakini kule Siha tuna mgombea wetu anaitwa Elvis Christopher Moss, na kwenye kata zingine zote kule waende wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kwa ajili ya mabadiliko. Lakini pia chama kitachukua hatua dhidi ya chama hicho au mgombea ambaye tabaini kwamba anafanya kazi hiyo amefanya kazi hiyo ya kugushi barua hiyo na unaisambaza mtandaoni, kwa sababu ni kinyume cha sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo chama kitamwandikia mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Ramadhani Kailima ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya chama hicho na mgombea huyo ambaye anasambaza barua hiyo ambayo imegushiwa. Lakini kimsingi tungependa kusema kwamba habari hizo sio za kweli kama nimesema awali, lakini zinasambazwa kwa makusudi ya kutaka kuwahadaa wapiga kura ili kesho wavunjike moyo na kesho wasijitokeze kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini tunatumia muda huu kuwasihi kwamba watumie fursa yao ya mwisho kabisa ambayo ni ndio haki yao ya msingi ya kikatiba ya kufanya maamuzi kwa kupiga kura kesho. Na kimsingi wapige kura wagombea wetu kwenye nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani. Lakini kwa muda huu ambao tunazungumza hapa, timu zetu mbili kubwa za kampeni kwa maana sehemu za wagombea ubunge, timu ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe anaongoza timu ya kumnadi kwenye mkutano wa mwisho kabisa wa kampeni kumnadi ndugu Salum Mwalimu Juma, mkutano ambao unafanyika uwanja wa Buibui maeneo ya Mwananyamala kwa Komakoma. Lakini pia wakati huo mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa anaongoza timu yetu nyingine kule jimbo la Siha kumnadi kwenye mkutano wa mwisho wa kampeni kumnadi ndugu Christopher Moss ambaye ni mgombea kule Siha. Kwa mpaka sisi tulivyo mpaka sisi tunazungumza kwamba tumejipanga vizuri kwenda kushinda uchaguzi huu. Na ndio maana unaweza kuona wapinzani wetu kwa sababu wamegundua, na sisi tuna taarifa za ndani sana kutoka kwao kwamba baada ya kuwa wamefanya tathmini ya kikao chao cha tathmini jana, wamegundua kwamba hali sio nzuri kwa upande wa chama chao na upande wa mgombea wao. Kwa hiyo ni wazi kwamba waliamua kupika sasa hizi ambazo zinaonekana mtandaoni kwamba ili kuwahadaa wapiga kura, lakini uzuri kwamba siku hizi dunia imebadilika sana. Kwa hiyo unapika dakika hiyo hiyo watu wananasa kwamba sio jambo la kweli, kama ambavyo sisi tunafanya hapa sasa hivi kukanusha habari hizi na tuweze kusonga mbele kama ambavyo tayari mpango wetu iko field kwa ajili ya kushinda uchaguzi huu.
Sasa pengine labda mmetumia.
Yeah, sasa tukienda kuna nini kwenye intelligence gani, maana tutakuwa tunaanika silaha zetu hadharani sasa hadi mapambano. Na hapo tunapozungumza ni mapambano ya hatua ya mwisho kabisa, kwa mapambano ambayo yanahitaji yanatumia mbinu na mikakati mbalimbali. Sasa ukianza kuanika hadharani silaha zako, maana kesho na kesho kutwa utashindwa kuinua silaha nyingine, maana tumeshindwa vita. Kwa hiyo kwa hatua sasa tuseme tu kwamba tumebaini kwamba ni chama fulani na mgombea wao ambao wanajua kwamba wameshindwa kukubalika na wameshafanya tathmini jana, kikao chao cha mwisho jana, wamegundua kwamba wanakwenda kushindwa uchaguzi huu. Kwa hiyo wanaamua kutumia mbinu hiyo ya kuwahadaa wapiga kura, na sisi tunasema kwamba wapiga kura wasihadaike. Wasihadaike, kesho wajitokeze kwa wingi kutumia haki yao ya kimsingi kabisa ya kupiga kura kwa wingi kwa ajili ya kuwapigia wagombea wa CHADEMA hapo kesho.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.